Mimi kwa majina yangu naitwa Brighton Tairi Msiri. Ni mkazi wa kijiji hiki cha Chibingo. Lakini pamoja na hayo nina furaha kubwa ya kupita kiasi, kwa sababu tangu nizaliwe mpaka nimefika hapa ndani ya kijiji cha Chibingo nilikuwa sijapata sekondari ya nyumbani. Leo tunasafisha hapa kwa ajili ya kupata sekondari. Mama Samia ametujali, tumepata sekondari imejengwa tena bila nguvu ya mwananchi. Kwa hiyo tumeona yani tumuunge nguvu, tuje tuseke, tufanyeje? Yani hapa tumejaa raha msale, yani hapa nimenenepa nasikia. Hey! Jamani, mbona mnapiga na vigelegele? Mama Samia wewe! Mama Samia wewe! Hey! Kwa hiyo mpaka sasa hivi niwaambie waandishi, tuna mwemweleka mwemweleka, roho imejaa raha mstarehe. Tunacheka, na kama kuna kazi yoyote ile tutafanya kwa nguvu zote. Sisi wananchi wa Chibingo tumeahidi hayo. Asanteni sana.
Mimi naitwa Vincent Jeremia Bwelelo, ni mzaliwa wa kijiji hiki na ni mkazi wa maeneo ya hapa Chibingo. Kweli tumefurahishwa sana na kitendo kama hiki cha Dr. Samia Suluhu Hassan kutujali wana kijiji cha Chibingo kuja kujenga shule ya sekondari. Kwa kweli jambo hili limekuwa ni motisha sana, hata mimi limenitia furaha kubwa sana, na ndio maana wananchi wa kijiji hiki tumejitokeza kwa wingi kuja kusafisha eneo kwa ajili ya kupokea mradi huu wa shule hii. Tumekuwa tukiteseka na kuhangaika, watoto wetu wakifaulu wanaenda kwenye sekondari za mbali, hatimaye hata nauli zilikuwa ni shida, na wengine tulishindwa kuwasomesha kwa sababu ya miundombinu, na hatimaye hata vipato vilikuwa ni duni. Lakini sasa hivi tutasomesha watoto wetu vijiji jirani, kata jirani, shule imekuwa karibu. Kwa hiyo naamini kwamba watu ambao tulikuwa tunatarajia kwenda kusomea Arusha, Mbeya, Mara, leo hii tutaanza kusomea hapa hapa Chibingo ambayo ni kata ya Nyamigota. Sana sisi wana kijiji cha Chibingo.
Wananchi oye! Tunashukuru kwa sababu mama ametenda yaliyo makuu, tuliyalilia muda mrefu. Sasa hivi tunashangilia kwa utawala wake, ametutendea yaliyo makuu. Tunaangalia shule, tulikuwa tunateseka, watoto wetu wanapiga rami mpaka viatu vinaisha, lakini kwa sasa hivi watoto watakuwa karibu, wanaepukana na ajali. Zipo nyingi mabarabarani, lakini hapa ni karibu, mtoto atafika bila wasiwasi. Anatufanyia mambo haya, kwa nini tumnyime kula? Ni lazima tufanyeje? Tumpe, kwa sababu mama kama mama kwenye familia anaweza. Pasipo mama familia haiwezi. Huyo ni mama wa familia na anatulea na ataendelea kuwa na pamoja na sisi.
Wananchi nyie mlikuwa mna shauku gani katika kuhakikisha kwamba mnapata mradi huu wa shule ya sekondari?
Tulitamani sana muda mrefu, lakini tumelia kilio hiki, kumbe ametusikia. Na kilio chetu tunaendelea kulia tena ili aendelee kutuletea mengi zaidi ambayo bado tunayatamani kwa sasa tukiwa hai. Kikubwa ni uzima. Watoto wetu wamekosa muda wa kutoa shukrani, lakini wangekuwepo na wao wangetoa shukrani, maana kilio chao ni cha muda mrefu. Wamelilia shule, wameteseka kwa safari ndefu za kwenda na kurudi, wanatoka huko wamechoka, hawawezi kila kazi. Mzazi unatamani umtume, lakini unarudi barabarani na angalia barabara linakuchosha. Tunashangilia, tuna furaha, tuna raha moyoni. Ndio maana watu wote tumejitosa kuja hapa kufanya kazi hii. Hata angesema tufanye nini, tungefanya leo hii, maana watu wote tuna raha, tuna furaha.
Jina.
Kwa majina naitwa Kazimiri Malindi, ni afisa mtendaji wa kata ya Nyamigota. Tuko hapa na wananchi hawa wakiwa wanajitolea kufanya usafi kwenye eneo la mradi ambapo kunajengwa shule ya sekondari inayojumuisha na ufundi. Miundombinu inayoenda kujengwa ni miundombinu ya awali kama ulivyoniuliza kwamba kutakuwa na maabara, kutakuwa na mabweni. Miundombinu ya awali inayoanza ni vyumba vya madarasa 8 na ofisi 2 za walimu. Lakini pia kutakuwa na jengo la utawala, kutakuwa na maktaba na kutakuwa na vyoo vya shule na nyumba ya mwalimu. Hiyo ni miundombinu ya awali. Inategemea kugharimu jumla ya shilingi milioni 584,280,029, ambapo ujenzi huu kuanzia leo tumefanya usafi hapa, kuendelea kesho na kesho kutwa tunaanza kupima na kuchimba msingi. Tutaanza kujenga kwa muda wa siku 60. Maana yake tunatarajia kufikia tarehe 31 mwezi wa 11 tu tumekamilisha ujenzi wa miundombinu hii. Tunategemea kuendelea kupata fedha kwa ajili ya kujenga maabara, kujenga mabweni pamoja na kujenga uzio wa shule hii. Kwa hiyo tunamshukuru sana Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kuwakumbuka wananchi wa kata ya Nyamigota, hususan wananchi wa Chibingo ambao walikuwa na kilio cha muda mrefu. Watoto wao walikuwa wanaenda kusoma shule za mbali, Wamekuwa wakipata ajali barabarani kwa kugongwa na magari, wengine kudondoka na baiskeli, wengine walikuwa wanapata ujauzito, wanapata vishawishi njiani, wanaingia kwenye mapenzi, wanapata ujauzito, wanaacha shule. Tunaamini sasa watoto wakisoma karibu hapa watakuwa kwenye ulinzi wa kutosha dhidi ya wazazi wao. Lakini pia naomba nimpongeze na kumshukuru sana Mama Samia. Eneo hili lilikuwa halina miundombinu ya umeme. Mpaka sasa tunapoongea hivi, unaona nguzo za umeme hizo zimeenea, watu wameshaanza kutumia umeme kwenye maeneo haya. Umeme haukuwepo, nacho kilikuwa ni kilio cha muda mrefu. Tunapoongea hivi, tayari kuna miundombinu ya maji imefika kijiji jirani cha Nyamingota hapa, inaelekezwa kuja huku. Nao ni miradi ambayo italetwa kuja hapa Chibingo.